Amekuja mpaka kwa rais mwenyewe, ameshikwa hapa na ADC kama anakuja kwake. Kama alikuwa amekuja ni suicide bomber, tungekuwa tunasema nini leo? Kwa sababu rais ameenda amechukua kiti ya interior, amepatia kijana excited who have nothing, he knows nothing, hana experience, and you can see the problems that we have.
Asante kwa hilo. Asante kwa hilo mheshimiwa, kwa sababu Kipchumba Murkomen yuko hapa, waziri.
Na lazima tumzungumzie kwa sababu ndugu wangu, lazima hiyo ni public officer, sio lazima ngoja, hiyo ni public officer.
Yeah, wakati mwingine. Lakini ruhusu tu.
Jana alikuwa anasema ati sisi tunabeba tear gas, sisi hatukuweko. Hiyo ni public officer, his conduct must be discussed. Na mimi nataka niambie jamii ya Wakalenjin, huyu Murkomen, Faruk na Sudi ndio watazamisha mtu yenu, ndio watahangaisha yeye na atazama.
Asante. Asante. Swali langu tu la mwisho kisha wenzangu wamalizie ni kwamba wakati wa by election ya Mbeere ulizungumza ukasema kwamba Wamutende akishinda Ruto ataleta Wakale, na ukasema kitu ambayo siwezi kutaka kusema hapo kwa sababu watu wote wanasikiza programu yetu. Lakini swali langu ni kwamba mbona mnapotofautiana na rais mara kwa mara you always attack the community?
I've never attacked the community. What I said,
Kwa sababu ulisema ataleta Wakale. So when you say like that, you referring to the entire community that president ataleta hao kwa ndege afanye hiyo kitu yenye ulisema yenye ni kitu ya.
lakini hiyo ni tabia yake pale kwake. Amejisurround na nani? Whom has he surrounded himself with?
But hawa watu ni jamii kweli?
So it is not, hakuna kitu tunasema out of the ordinary. Yeah? Hakuna kitu tunasema out of the ordinary. Hiyo ndio watu yake.
Lakini jamii inauliza mheshimiwa,
Represent the community, the three people. You've said you don't have a problem with the community. You have a problem with the president. Sure. Umesema you have a problem with these three leaders. Do they represent the entire community?
I've never said anything against the community. Mimi sijaingilia wakati.
Umesema Wakalenjin wanakuja kufanya
Nimeingilia William Ruto. Mimi sijaingilia jamii ya Wakalenjin.
lakini unaposema ataleta, mheshimiwa,
And he is not synonymous. He is not synonymous with the community.
naomba tu nisikize kidogo mheshimiwa.
Hapana, hapana.
Unaposema ataleta Wakale, who are you referring to mheshimiwa?
Lakini wale watu wamezunguka yeye askari ni watu ya wapi?
With all due respect. Unakataa kujibu.
Mimi nakuuliza, wale wamezunguka yeye askari si ndio watakuja nao wakule chai kwa hiyo hoteli?
Do they represent the community?
Tunasema okay, these people want to meet the community, wanataka kujua
Mheshimiwa, can you
But I thought nyinyi mtachukua nafasi tuongeleshe development ya the Kalenjin nation.
Kalenjin na ni watu watatu. Yeah. Yeah.
Mngesaidia wa Kalenjin sana if you took time to ask me issues of development for the Kalenjin nation.
But Mheshimiwa,
Ambayo watu wengi sana wamenitumia maswali na mimi naona mnataka tuende na maneno ambayo haina haja.
that is a
No.
Mheshimiwa, that is a question.
Unajua, okay, kidogo unajua Riggy G, ni uruhusu kuambie kwamba Wakale walikuwa wanakupenda sana ukiwa deputy wao, ukitembelea wao, hata vile walikuimpeach, sisi tulikuwa kwa maredio, tulikuwa na kazi mingi sana kwa kutuliza. Lakini ulipotoka nje wanajiuliza ule mtu ambaye tulikuwa tunampenda alikuwa darling wetu, nini ilienda ikahappen kule nje akaanza kutuattack?
Lakini nauliza, hao Wakalenjin walinipenda, walinichagua nifanye kazi mwaka ngapi?
Kila kitu ikifanyika Wakalenjin Nandi. Yeah.
Nakuuliza, walinichagua nifanye kazi mwaka ngapi?
Tano. Tano.
Nikafanya ngapi?
Lakini si walikutoa.
Ngoja, ngoja, nikafanya ngapi? Mbili.
Ulifanya mbili. Yes.
Mwenye kunifukuza ni jamii gani?
Lakini ni mtu mmoja alikufukuza.
Nasema nauliza, mwenye kunifukuza ni nani?
Yeah, jamii ya Kalenjin.
So mimi,
Lakini jamii ya Kalenjin tunaongelea threat.
ngoja, mimi hakuna Wakalenjin nilisema wakuje Embu. Nilisema Ruto alete. Mimi naongea mambo ya Ruto.
Mheshimiwa Rigathi, haukufukuzwa.
Unajua tutaki uko misquoted.
No.
Mheshimiwa Rigathi, haukufukuzwa na jamii. You are.